Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa mkurugenzi wa Mipango, Ufuatiliaji na Tathmini wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Kulthum Mansoor, amepandishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na makosa manane likiwemo la utakatishaji wa fedha wa zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Kulthum amepandishwa kizimbani Ijumaa ya Machi 29 mwaka 2019 akitokea kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam ambako alikuwa mahabusu toka Machi 28 mwaka 2019 alipokamatwa kwa tuhuma hizo. Kigogo huyo amepandishwa mahakamani ikiwa ni siku moja imepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alipotaka uongozi wa TAKUKURU kueleza wamefikia wapi kuhusu mtumishi wao ambaye amekuwa akilalamikiwa na wafanyakazi kwa kuwauzia viwanja hewa watumishi wenzake. Akizungumza Ikulu Machi 28 mwaka 2019 mara baada ya kumwapisha balozi wa Tanzania nchini Cuba Valentino Mlowola pamoja na kupokea ripoti ya TAKUKURU, Rais Magufuli alisema anashangazwa kwa taasisi hiyo kuto kumchukulia hatua.